Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeona klipu ya kujibiwa na kufanyiwa radhi kutoka kwa ndugu yetu Muhammad Bachu. Amenijibu kwa kudai ya kwamba hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia Uislamu. Fi amrina hadha maana yake ni Uislamu ama ni dini, na akakanusha na kukataa kabisa kuhusu yale maelezo yangu niliyoyasema kwamba man ahdatha fi amrina hadha maana yake amrina ni jambo letu, hadha hili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ibada maalumu imekusudiwa hapo, sio Uislamu wote. Ndugu yangu akakataa kabisa, akasema ametoa hoja katika kitabu kimoja, na akasema nitakapokuja kuzungumza katika YouTube basi nifahamu ya kwamba YouTube ni mtandao wa vitabu, sio TikTok. TikTok kule huwa napiga kelele, anavyodai yeye kwamba TikTok napiga makelele na Facebook napiga makelele, lakini sasa YouTube ni mtandao wa vitabu, nitapigwa vitabu mimi mpaka nitoroke, alivyodai yeye. Kwa sababu gani amesema hivyo? Kwa sababu amesoma kitabu chake kimoja. Hicho kitabu chake ndicho kilichomfanya akajihisi kwamba amesoma vitabu kweli kweli na maneno ya wanazuoni kana kwamba ameyasoma kweli kweli, na amesoma maneno ya mwanachuoni mmoja ama wawili. Kitabu ni kimoja alichokitumia au viwili. Sasa maadamu ameomba taka vitabu, yeye ameomba taka vitabu. Sasa vitabu nimemkusanyia hapa, nimemkusanyia vitabu kwa kiasi tu aweze kuelewa ya kwamba wanawazuoni wangapi wamesema nini na wamesema kitu gani juu ya hiyo hadithi. Si alisema nataka vitabu. Sasa vitabu viko hapa, kwa hiyo nitasoma kadri nitakavyojaliwa, na kama vingine sitajaliwa kusoma nitasoma siku nyingine, lakini akae mkao wa kusubiri hoja na asikimbie. Nasema tena, ndugu yangu Muhammad Bachu, usikimbie. Si umekataa, na mimi nilikupatia nasaha, nilikuonya kwamba usiitumie hadithi man ahdatha fi amrina hadha kwa kupinga masala mbalimbali ya kidini. Nikakwambia kwamba hiyo hadithi unaitumia sivyo na unaitafsiri sivyo, wewe na wote wenye msimamo kama wako. Lakini hukusikia, umerudi tena na kitabu chako kimoja na kauli za wanawachuoni wawili watatu. Sasa hapa nimekukusanyia magwiji na wanawazuoni walioshiba kielimu na waliokubalika na madhehebu yote, nimekukusanyia na vitabu mbalimbali vikubwa vikubwa nimekukusanyia hapa. Kwa hiyo usikimbie safari hii kama ulivyokimbia Mombasa. Hapa nakwambia ukimbii, tutakuandama mpaka tuhakikishe tumekufikisha ukutani. Tunaanza hapa. Kwanza kabla sijaanza kutoa hizi hoja, wacha kwanza tumsikilize yeye alivyodai. Sasa yale madai yake tuyasikilize, halafu sasa nianze kumjibu. Na kuna point takriban tatu. Mimi nimetizama clip yake aliyonijibu dakika 45, nimekuta kuna point ngapi? Tatu peke yake. Zikizidi sana ni nne, lakini zile pointi zilizokuwa za muhimu zaidi ni tatu. Pointi ya kwanza ni masala ya man ahdatha fi amrina hadha. Pointi ya pili akapinga kuhusu man sanna fil islami, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia ruhusa ya kwamba tuanzishe jambo au tuanzishe mambo ya kheri katika Uislamu. Akasema yoyote atakayeanzisha mambo ya kheri au jambo la kheri, basi atalipwa yeye, na atakayefanya baada yake yeye, yule mwanzilishi atakuwa akipata share yake ya yule watakaokuja wote kufanya lile jambo. Kwa hiyo akapinga na hilo swala, akasema hapana, hadithi hiyo ni kuhuisha. Na akasema yeye ni ulimwengu wa vitabu, nimemkusanyia vitabu katika kutetea hoja ya kwamba hiyo ilikuwa ni ruhusa ya kuanzisha mambo mapya hata kama mtume hajayafanya, wala si kuhuisha. Wanawazuoni watajibu masala hayo, si mimi. Masala ya man ahdatha fi amrina yatajibiwa na wanazuoni. Masala ya man sanna fil islam yatajibiwa na wanazuoni na vitabu hapa. Hiyo ni pointi ya pili, hadithi ya pili hiyo yahitaji maelezo nitatoa. Na pointi ya tatu ni ile kaida wanaoitumia hawa mabwana ya kusema kwamba kama Mtume sallallahu alayhi wasallama hakufanya mambo fulani ya khair na hakutufundisha, kisha sisi tukajitokeza tukayafanya, manake tukawa na ile lau kana khairan la sabakuna ilaihi, Na Mtume sallam angekuwa ametanguliza, kama Mtume hajatufundisha na masahaba hawajafanya, ina maana Mtume amefanya khiana. Maana yake yeye ndiyo mwenye kutufunza kheri na kutuepusha na shari. Tunapokuja sisi kuja kufanya jambo la kheri na tukadai jambo hili ni jambo ambalo kwamba ni sahihi, maadamu hajalifunza Mtume, huwa tumemshutumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumemaccuse kwamba Mtume hakufikisha ujumbe wake sahihi. Tumekwenda kumkosoa, yani kana kwamba yani tumemtia ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati hilo suala liko kwao, wao wanajua kulitumia kwa upande mmoja, lakini hawajui kulitumia kwa upande wa pili. Kwa hiyo tutajibu hoja hiyo pia, suala la laukana khairan la sabakuna ilaihi. Wacha tusikilize hapa, bismillah.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa zushwa. Sasa huyu anatetea anasema hivi.
Kwanza kabisa unaposema Mtume amesema fi amrina hadha, maana yake yoyote atakayezua jambo katika Uislamu. Kwa nini watia Uislamu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja Uislamu? Amesema fi amrina hadha, yaani katika jambo letu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man ahdatha fi amrina hadha. Wewe wasema man ahdatha fil islami. Ukisema man ahdatha fil islami, maana yake umefanya umumi. Umumi maana yake ni kwamba yoyote atakayezua katika Uislamu kwa jumla, Uislamu kwa jumla umechanganya kila kitu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema fil islami, amesema fi amrina hadha. Maana yake ni jambo maalumu hilo, alikusudia kitu maalumu. Fi amrina, katika hili jambo, hadha, hili.
Tayib, kwa mujibu wa haya maelezo yake anasema tusitafsiri hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema man ahdatha fi amrina hadha, yoyote atakayezusha katika dini yetu hii ya Kiislamu. Ukisema dini ya Kiislamu itakuwa sio sawa, kwa sababu utakuwa umeikusanya dini yote, na Mtume hakuwa anakusudia dini yote, alikuwa anakusudia katika mambo maalum, mfano swala, mfano funga. Mimi nikisema kila siku elimu ndogo ni udhia, elimu ndogo ni kero, huwa wanakasirika hawa makhurafi. Lakini hebu tuingie katika kitabu kinachoitwa Sahihu al-Imami al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hii unayoiona hapa ni Sahihu al-Bukhari inayokwenda kutuonyesha nini? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumia neno amr akiwa anaikusudia dini. Al-Imamu al-Bukhari ameweka hadithi nambari 6544. Hii hadithi ni maarufu. Nitasoma kile kipande ambacho ninachokikusudia. Mwenye Sahihu al-Bukhari atarudi. Hadithi hii inaelezea kuhusiana na maswahaba walivyokuwa wakiadhibiwa mwanzoni mwa Uislamu. Wakaenda wakalalamika kwa Mtume, mbona tunapigwa sana? Lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea, fanyeni subra, kuna wenzenu walikuwa wanapata adhabu kuliko hizi katika nyumati zilizopita. Kisha akasema maneno haya. Haya maneno ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wallahi la yatimmanna hadha al-amru, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu litatimia jambo hili. Mtume anasema jambo hili litatimia. Jambo gani? Ni ule Uislamu aliyokuja nao kwa wakati ule, ndo kwanza unaanza mpya, wakawa wanapigwa sana, wanateswa sana wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu jambo hili litatimia. Ni sawa na huku alivyosema man ahdatha fi amrina hadha, atakayezusha katika jambo letu hili. Na hapa katika hadithi hii anasema wallahi la yatimanna hadha al-amr, wallahi litatimia jambo hili, yani Uislamu utatimia.
Mmemsikia vizuri, lakini maneno yake huyu bwana Mohamed Bachu, are you okay? Uko sawa ndugu yangu? Lakini wewe subhanallah, mimi nilitarajia hii ni hadithi utatuletea kauli za wanawazuoni walioitafsiri fi amrina hadha kwamba ni Uislamu kwa jumla kama ulivyokusudia. Umekwenda kuchukua hadithi nyingine kuja kuitafsiri hadithi hii. Sasa kisha baadaye unasema kwamba Kuzungumza maneno kama haya bila elimu ni kero katika Uislamu. Sasa mimi sitafanya kama ulivyofanya wewe, manake wewe umefanya uhuni. Huo ni uhuni unaofanya. Unachukua hadithi nyingine kwa kuipijiliza na hadithi nyingine, ambapo hii mtume akusudia kitu kingine, hii nyingine mtume akusudia kitu kingine. Wewe yani unachokifanya wewe hakijafanywa hata na wanawazuoni wakubwa waliotangulia. Hicho unachokifanya wewe hakijafanywa na mwanachuoni yoyote, hajafanya, na hakuna mwanachuoni yoyote alitumia dalili hiyo akatumia hadithi hiyo kuitafsiri man ahdatha fi amrina hadha, akatumia hadithi hiyo kuitafsiri man ahdatha. Hakuna mwanachuoni yoyote alifanya kazi hiyo. Wewe ndio mtu wa kwanza kuleta uzushi huo. Hiyo ndio bidhaa yenyewe, bidhaa ambayo kwamba ni bidhaa ambayo kwamba ni ya upotevu, ndio ni hiyo sasa. Kullu bid'atin dalala, ndio ni hiyo sasa. Uzushi ambao ni upotevu, uzushi muovu. Unachukua hadithi nyingine, jambo ambalo kwamba halijafanywa na mwana wa chuoni yoyote, wewe unakuja kujitokeza, manake unaelewa zaidi hadithi kuliko wao. Sasa mimi nitakufundisha, si wewe ulikuwa unasema nataka vitabu na uchache wa elimu ni kero. Sasa basi sikiliza vitabu hivi na usikilize maneno na tena usikilize kwa makini, usichomoke leo. Mimi nakwambia safari hii utafika ukutani, na inshallah utafika, nakuhakikishia utafika ukutani. Maanake si umetaka vitabu wewe? Haya basi vitabu vinaanza. Kitabu cha kwanza nachukua sherhe ya Arbaina Nawawiya ya mwanawachuoni huyu Alimamu Nawawi mwenyewe, huyu ambaye kwamba ndio mwenye kitabu cha Arbaina Nawawiya ambaye kwamba ni Alimamu Nawawi. Sherhe yake mwenyewe Alimamu Nawawi anasemaje mwenyewe alivyojifanyia sherhe na kusherehesha zile hadithi, alisema nini? Kwa sababu hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha ipo katika Arbaina Nawawiya, na ipo hadithi nambari hii katika kitabu cha Arbaina Nawawiya, iko hadithi nambari ya 5. Hii ni hadithi ya 5 katika kitabu cha Arbaina Nawawiya, ni kitabu kidogo tu. Al-Imamu Nawawi mwenyewe mwenye hicho kitabu ametoa maelezo katika kuisherehesha hiyo hadithi. Katika hadithi nambari 5 ya Arbaina Nawawiya anasema Al-Imam An-Nawawi, sikiliza vizuri na usitoroke leo. Al-Imamu Nawawi katika hadithi hiyo anasema Mtume sallallahu, hadithi iliyopokewa na Aisha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Akasema wa fi riwayati Muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu. Katika riwaya Muslim man amila, sawa. Al-Imamu Nawawi anasherehesha sasa kwa kauli yake mwenyewe na sherehe yake mwenyewe ya asilia hii, na wasomeeni kama mnavyoiona hapa. Anasema kauluhu sallallahu alaihi wasallam, neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, yoyote atakayezua katika jambo letu hili, ma laisa minhu, jambo ambalo kwamba halimo katika haya ambayo kwamba yamewekwa, fahuwa raddun, basi jambo hilo ataregeshewa mwenyewe. Umefahamu eh? Haya, akasema Alimamu Nawawi fihi, katika hii ni hadithi mafunzo yake ni nini na maana yake ni nini? Ndani yake hadithi hii inatukusudia na kutufahamisha ya kwamba dalilul, ni dalili wazi ambayo kwamba ala anna alibadati, kwamba hizi ibada. Sikiliza, Alimamu Nawawi anaitafsiri na kuisherehesha hadithi. Aliposema fi amrina hadha, maana yake hiyo ni dalili kwamba anna alibadati, kwamba hizi ibada hizi ambazo kwamba minal ghusli, ibada ya kuoga, waludhui na kutawadha, wasaumi na kufunga, waswalati na kuswali, idha fuilat ala khilafi shar'i, zinapofanywa ibada hizi kinyume na vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufunza. Ameweka kuswali namna hii, rakaa tatu, wewe unaswali rakaa tano. Ameweka kuoga namna hii, maji yafanyike hivi, yapite hivi, wewe unaoga unavyotaka wewe. Ameweka kushika manake kushika udhu kwa namna hii, wewe ukafanya kinyume, ala khilafi shar'i, basi anasema takunu marduda, basi hiyo ibada ya saumu au hiyo ya kutawadha au hiyo ya kuoga itaregeshwa, umeifanya sivyo.
Hicho kipande nilichokisoma tayari kimeshatosheleza ili tupate fursa ya kusoma maneno ya wanawazuoni wengine. Kwa hiyo hiyo nukta tayari Alimamu Nawawi ameshaisherehesha. Bachu haniambie Alimamu Nawawi na yeye pia ni mpungufu wa elimu, haelewi hadithi? Tuambie, pengine labda yeye haelewi hadithi, wewe unaelewa kumshinda Alimamu Nawawi. Tujulishe, tukufuate wewe, tumwache Alimamu Nawawi huyu. Kwa hiyo hayo ni maelezo ya Alimamu Nawawi na ufahamu wa Alimamu Nawawi, ambao ufahamu huo umeungana na ufahamu ambao mimi nimekupa kwamba Mtume alikusudia ibada maalumu, wewe umekataa. Sasa Alimamu Nawawi pia yeye amekusudia ibada maalumu, kwamba Mtume alikusudia ibada maalumu na akazitoleza mfano kuoga, kutawadha, saumu, kuswali. Zikifanywa hizi kinyume na mafunzo ya Mtume zitaregeshwa, ndiyo fahuwa raddun, zitaregeshwa hizo ibada. Amri na hadha ni hayo. Huyo ni Alimamu Nawawi katika hadithi ya man ahdatha. Hatujakwenda katika mansana huko huko, mansana ndio moto mkali unawaka huko. Kwa hiyo sikiliza, bado kauli zingine za wanazuoni zinakuja. Tukitoka hapo tunakwenda moja kwa moja katika Fathul Bari. Hiyo Sahih al-Bukhari ulikuwa ukiisoma, sasa mimi nakutolea Fathul Bari. Sawa eh? Hichi kitabu cha mwanawachuoni mkubwa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na kusomea hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha kwa ufahamu wa Ibn Hajar Al-Asqalani. Alielewa vipi hii hadithi? Mujallad wa 6 ukurasa 580. Anasema Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, anasema wa hadha al-hadith ma'dud min usuli al-islami wa qa'ida. Sikiliza vizuri min qawaidihi. Hii ni hadithi ya man ahdatha, ni hadithi ambayo kwamba imefungamana na mambo maalumu ambayo kwamba mambo yenyewe ni gani? Ni usuli islami. Usuli islami ni nini? Usulu islamu ni zile nguzo, swala, zaka, saumu, Usulu islamu hizo, swala, zaka, saumu, haji, hizo ndizo usulul islam na qawaidul islam. Kwa hiyo anasema hadithi hii ni hadithi maalumu katika suala la kuhifadhi na kudhibiti zile usulul islam, mtu asiziharibu, mtu asiende kufanya mambo kuharibu ibada zilizoshuruiwa na kuwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaziharibu hizo ibada. Hadithi hii imelenga hapo. Huyo ni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari sherhe ya Sahih al-Bukhari, kitabu cha pili hicho nakupatia. Haya, si umesema taka vitabu wewe? Nakwambia usikimbie leo, don't run away, usikimbie leo, tuko na wewe hapa mpaka tuhakikishe kimeeleweka. Twende moja kwa moja katika Fathul Qawiyul Matin. Anasema mwanachuoni huyu mkubwa katika kitabu hicho kurasa nambari 115 katika zile pointi 9 za mwanachuoni mkubwa huyu Abdul Muhsin alizozikusanya kutoka kwa wanazuoni mbalimbali, pointi yake nambari ya 6, tusome pointi moja tu maanake zingine nyingi amezirudia kutokamana na wanazuoni wengine, lakini pointi yake nambari ya 6 akasema kulingamana na ufahamu wa hii hadithi, maana yake ndani yake la yadkhulu tahta alhadith, ndani ya hiyo hadithi haingii ndani yake ma kana min almasalihi fi hifdhi din, haingii yale yote ambayo kwamba ni katika maslahi ya dini, maslahi ya kuhifadhi dini. Maana yake yaliyokatazwa katika kuzuliwa, yaani yataregeshwa ama litakayoregeshwa ni yale mambo ambayo kwamba yanaharibu Uislamu, yanaharibu dini. Lakini mambo ambayo kwamba ni katika maslahi ya kuhifadhi dini, mambo hayo hayamo ndani ya yale ambayo Mtume alikusudia. Sawa eh? Na akatoa mfano mwishoni akasema kajami'il Qur'ani fil masahifi, kama kukusanya Qur'ani katika msahafu. Hili lilikuwa jambo jema zamani, Qur'ani ilikuwa haijakusanywa, lakini walipokusanya masahaba ilikuwa ni jambo jema walifanya hili.
Halikufanywa na Mtume, lakini kwa kuwa ni jambo jema, halijapinga dini, limekubalika. Akasema vile vile kama pia vile vile kusoma ile ulumi ya lugha na nahwu zimewekwa hizi. Zamani kwa hakuna elimu ya lugha, hakuna elimu ya nahwu, zimewekwa kwa ajili ya kuhifadhi dini, kuhifadhi na ufahamu katika masuala mbalimbali ya kidini, kwa kuwa hayana malengo mabaya na si jambo baya linalopingana sheria, yakaruhusiwa. Na yote yatakayokuja kwa mfano wake yaliyokuwa hayana nia mbaya na hayajapingana na Uislamu, basi yataruhusiwa na yataendelea. Yatakayopingana na Uislamu na imepatikana hadithi wazi Mtume amekataa kitu fulani, hilo jambo ndio litakataliwa. Lakini sio wewe unakwenda kusema Uislamu wote haifai kuleta jambo, wakati wanawazuoni katika ufahamu wao wanasema unaweza kuleta lile jambo likiwa linafungamana na sheria litakubaliwa, kama mfano wa kukusanya msahafu na mfano wa kuweka elimu ya lugha na nahwu kama alivyoeleza mwanachuoni hapa. Akasema lakini kama litakuwa ni kinyume na hivyo, litapingana na sheria na dini, litakataliwa, litatengwa, litarudishwa. Sawa eh? Si ulisema taka vitabu wewe? Kwa hiyo kaa mkao mzuri sana wa kupokea vitu hivyo. Vitabu vinaendelea polepole eh? Usiwe na haraka, usiwe na haraka kabisa. Fanya subra, tunaendelea kuporomosha vitabu eh. Tuende moja kwa moja katika manaqib ya al-Imam Ash-Shafi'i lil-Baihaqi. Tunafungua ukurasa 469, 469, 469. Hapo mwanzo kabisa juu hapo, hadathana Shafi'i, ametuhadithia na kutueleza alimamu Shafi'i ya kwamba qala, sema almuhdathati min alumuri dharbani, hayo mambo ya kuzuliwa aliyosema Mtume, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote mwenye kuzua hayo ya kuzuliwa katika mambo yamegawanyika vigawanyo viwili. Ahaduhuma, kigawanyo cha mwanzo cha kwanza, ma ahdatha ni yale yenye kuzuliwa, yukhalifu kitaban au sunnan au atharan au ijma'an, fahadhi albid'atu dalala. Hili la mwanzo ama haya mwanzo yamezuliwa yamekwenda kukhalifu kitabu cha Mwenyezi Mungu, sunna za Mtume, imekhalifu na athari na ijmai ya wanazuoni, na hii ndiyo itakayoitwa bid'a ya upotevu. Akasema wathania, lakini kigawanyo cha pili cha mambo yaliyozuliwa yaliyoletwa, ma ahdatha ni yale yaliyozuliwa, min alkhairi, yametokamana na kheri, la khilafa fihi liwahid min hadha, haijakhalifiana na hata moja kutokamana na haya ambayo kwamba yametajwa hapo juu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu haijapingana na kitabu, haijapingana na Qur'ani, haijapingana na hadithi za Mtume, haijapingana na athar, haijapingana na ijmaa, haijapingana na ijmaa ya wanazuoni. Basi hili akasema wa hadhihi muhdatha ghairu madhmuma, hii nayo ni muhdatha ambayo kwamba ni si ya kutukana wala si mbaya hii, si mbaya hii, ni maanake ni njema. Waqad qala, akasema alimamu Shafi kwamba manake amesimama na hoja ya kwamba waqad qala Umar radhiyallahu anhu, kama alivyosema Umar radhiyallahu anhu fi qiyami shahri Ramadhani, katika ile swala ya tarawehe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alipokusanya watu, wakati watu walikuwa waswali tarawehe, wakati Saidina Abubakar ameshika uongozi hakuswali tarawehe, lakini yeye akawakusanya waswali kwa pamoja. Wakati alipokusanya watu waswali swala tarawehe kwa pamoja ama kwa jamaa, alisema ni'matul bid'a hadhihi, neema ya bid'a ya kilichozuliwa kilichokuwa kizuri ni hii. Ni angalia, limezuliwa jambo la kufanya ibada kwa pamoja ambalo kwamba lilikuwa halipo. Saidina Abubakar hakulifanya, mimi nimelifanya. Hii ndio neema. Sasa wewe sema neematul bid'a hadhihi ilikuwa ni lughatan, ina maana na Alimamu Shafi hakuelewa kama ni lughatan ama ni shar'an. Wewe unakuja kusema ilikuwa ni lughatan. Usitake kuharibu maana, wanawazuoni hawakusema maneno hayo. Halafu suala la kullu bid'atin dalala tulishalizungumza, na haraka haraka twende katika qawaid al-kubra. Al-qawaid al-kubra hii ambayo kwamba ni qawaid al-ahkami fi islahi al-anami ya mwanawachuoni mkubwa huyu Izzuddin bin Abdussalam. Huyu katika kitabu chake hichi ambacho kwamba ni kitabu maarufu Ukifungua ukurasa nambari 337 anazungumzia masala ya kuzua ama kuzusha, na huyu mwanachuoni mkubwa aliyefariki mwaka wa 660, alikuwa zama zile za magwiji na mabingwa, na huyu alikuwa katika bingwa mkubwa sana. Kwa hiyo usione kama anachukua mwanachuoni wa jana na juzi kama unavyofanya wewe kwenda kuchukua kauli za kina Fauzani hapa. Tunachukua wanachuoni ambao kama ni mabingwa na magwiji. Huyu katika kitabu chake hichi safha nambari 333, mwanzo kabisa hapo juu anazungumzia masala ya kuzua, akasema albid'atu, bid'a hiyo uzushi wenyewe anaozungumza, anasema fi'lu ni kufanya kitendo ambacho kwamba malam yuhad fi asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hakikuwahi kuwekwa na kupatikana katika wakati wa Mtume. Kikiwa kitu kile ni kizuri ni kibaya, it doesn't matter, maadamu hakikuwekwa zama za Mtume, hiyo ni bid'a. Lakini akasema wahia, na hiyo bid'a munqasama ila bid'atin wajiba wa bid'atin muharrama wa bid'atin manduba wa bid'atin makruha wa bid'atin mubaha. Hii ni bid'a imegawanyika vigawanyo vitano. Kuna ambayo ni ya lazima, kuna ambayo ni ya haramu, kuna ambayo ni ya halali, kuna ambayo kwamba ni ya makruhi na kuna ambayo kwamba ni ya mubahi. Kisha baadaye akatoa maelezo hapo chini, akatoa maelezo akasema, na katika kuzijua hizo bid'a hizo na kuzichanganua, jambo limezuliwa halikuweko zama za Mtume, tutapata kulijua vipi na kulihukumu vipi? Akasema lile jambo utaliangalia, jambo hili je, linatupeleka katika njia gani? Fa in dakalat fi qawaid al-ijab fa huwa wajiba, likitupeleka katika kawaidi za kwamba ni wajib, basi hili jambo litakuwa la lazima. Tumeona kwamba kuna mambo ya kisheria ya lazima yanatimia wakati likifanywa hili jambo jipya, basi litakuwa hili jambo jipya ni la lazima, kwa kuwa linatupeleka katika kufanya yale ambayo yalilazimishwa na kuwekwa ni wajibu na sheria. Likitupeleka jambo lile katika taharibi, basi litakuwa ni haramu lile jambo, ile bidaa. Ikiwa bidaa ile imetupeleka katika manduba, litakuwa ni manduba, litakuwa ni halali. Ikiwa ni limeingia katika masala ya makruhi, nalo litakuwa makruhi. Kwa hiyo bidaa itagawanyika. Umeweka bid'a ambayo kwamba imekupeleka katika mambo ya wajib, basi hiyo bid'a itakuwa ni bid'a ambayo kwamba ni wajib, lazima ifanywe. Ikikupeleka katika mambo ya haramu itakuwa ni haramu. Huo ni ufahamu wa al-Imam Izzuddin ibn Abdussalam. Izzuddin ibn Abdussalam. Okay? Haya, tusonge mbele. Katika hadithi ambayo tumeisoma kipindi cha nyuma, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Hadithi hino ipo katika Sahihi Muslim. Tutasoma kwanza kabisa kauli ya Alimamu Nawawi katika kusherehesha hadithi ya man sanna fil islami. Je, tumuulize Alimamu Nawawi, je, man sanna fil islami sunnatan hasana, Mtume amekusudia kuhuisha ama amekusudia kuanzisha? Sawa eh? Ukienda katika kitabu cha Sahihi Muslim sherhe ya al-Imam An-Nawawi mujalladi wa saba, ukurasa nambari 106, ukurasa nambari 106, japo hadithi imeanzia nambari 105 mansanna, sawa eh? Lakini maelezo yake yalipatikana, maanake yalikuwa mwisho hapo, tukiingia ukurasa nambari 106, mansanna fil islami sunnatan hasanatan, sawa eh? Anaelezea Alimamu Nawawi. Alimamu Nawawi katika maelezo yake akasema, qauluhu sallallahu alayhi wasallama man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha, yoyote mwenye kuanzisha jambo katika Uislamu, jambo zuri, basi mtu kama huyo atapata ujira. Mpaka mwisho wa hadithi. Akasema hadithi hii inatufundisha ala al-ibtidai na kutueleza na kutusisitiza katika kuanzisha mambo. Kuanzisha mambo. Al-ibtidai ni kuanzisha mambo, bil khairati, mambo yaliyokuwa mazuri, sawa eh? Na mwisho tutaelezewa kuanzisha kivipi. Maanake kuna wengine wanasema si kuanzisha, alibtidai ni kuanza. Kuanza maanake si yameanzishwa. Wengine sijui lugha ya Kiarabu anaitafsiri vipi.
Akasema na mtu huyo akasunisha, akaanzisha jambo ambapo kama ni sunan alhasanati, mambo yaliokuwa mazuri ameanzisha, lakini watahdhiri, akaweza mtu kama yule kwenda kuweka hadhari na kuepusha min ikhtirai abatil, kwenda kuepusha mambo ambayo kama ni ya uzushi yaliyokuwa ya kibatili, mambo maovu. Uwe makini katika kule kuzua kwako, usizue kitu kikapingana na sheria ama kikawa kiovu. Walmustakbihati, yale mambo ambayo kwamba ni mabaya. Akasema wasababu hadha alkalami, na kwa nini imesema hivi katika maneno haya katika fi hadha alhadithi, annahu qala fi awalihi fajaa rajulun, akaelezea kile kisa, sawa eh? Baada ya hapo Alimamu Nawawi akatoa maelezo hapo chini akasema wa fi hadha alhadithi, wa fi hadha alhadithi, na katika hii hadithi hii takhsis, kuna takhsisi qauluhu sallallahu alayhi wasallama, neno lake Mtume sallam aliposema kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mtume aliposema wa kulla bid'atin dalala hakukusudia bid'a zote. Hiyo ni ufahamu wa Alimamu Nawawi katika sherhe yake ya Sahih Muslim. Anaelezea hapo chini anasema wa anna almuradi, iliyokusudiwa katika Mtume aliposema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, alikusudia almuhdathati albatila walbad'u almadhmuma. Asema amekusudia yale mambo ya kizushi ya kibatili na uzushi uliokuwa ni mambo maovu. Yaani Mtume asema kila lililozuliwa ovu ni la upotevu, kila lililozuliwa baya hilo ni la motoni. Mtume alikusudia hivyo, hakukusudia yote manake bila umumi, alikusudia yote kwa khas, manake yote maovu yote mabaya ni ya motoni, sio yote bimaana hata mazuri, hapana. Akasema hapo chini waqad sabaqa bayani hadha fi kitabi salati aljuma wa dhakarna hunaka anna albadu khamsatu aqsam. Alimamu Nawawi anaelezea, tulishataja huko nyuma katika kitabu cha kitabu Aljumaa, na tukaeleza kwamba bid'a imegawanyika vigawanyo vitano. Kuna bid'a ambayo kwamba ni wajiba, wa manduba, wa muharrama, wa makruha, wa mubaha. Ametoa maelezo kama maelezo ya mwanawachuoni mkubwa Izzuddin Ibn Abdussalam, ametoa maelezo the same same thing, na Alimamu Nawawi amesema neno hilo hilo. Alimamu Nawawi maelezo yake ya kugawanya vigawanyo vya bid'a, na Alimam Izzuddin ametoa maelezo yake yameshikana katika masala ya kula bid'atin, kullu bid'atin dalala au wa kulla bid'atin dalala. Hiyo ilikuwa ni kauli ya al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake cha nini? Cha Sahih al-Muslim, Sharh ya Sahih Muslim. Sasa ndugu yangu Bachu, kuna kaida ambayo kwamba nyinyi mnapenda sana kuitumia, na hii kaida leo nitaka kuikomesha hapa. Nyinyi mwadai kwamba lau kana khairan la sabakuna ilayhi, ikiwa mtume hakufanya ina maana si la kheri. Maadamu liwe jambo la kheri, sharti lifanywe na mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutufunza hili jambo litakuwa vipi la kheri? Ndivyo wanavyosema wao, ndio kauli zao. Ikiwa sisi ni hivyo, kisha baadaye mkasema nyinyi mnamshutumu mtume ikiwa jambo lenu la kheri, alafu anasema maulidi kheri ama si kheri? Kuenda makaburini kusoma Qurani kheri ama si kheri? Ni kheri. Kama ni kheri, alifunza mtume? Hajaifunza. Kama hajaifunza mtume, basi ni mawili: ima munamshutumu mtume kwamba mtume hakutufunza ile mambo ya kheri, au nyinyi mnajua kheri kumliko mtume. Kama mnasema hivyo, kaida hiyo ni kaida tu ya kimantiki bana, ya kiakili tu, ya kifalsafa hiyo bana. Msisumbue watu na kaida yenu hiyo ya kitoto. Mbona musiregeshe kwenu hiyo kaida kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumention watu kwenda kusoma Qur'an makaburini na akasema jambo hilo halifai? Aliwahi kumention suala fulani na akalikataza wazi wazi. Nyinyi mnapolikataza, maana yake nyinyi mnajua sana haramu kumliko mtume, mnajua sana kukataza watu haramu kumliko mtume alivyokuwa akikataza. Kwa nini nyinyi mukataze mambo ambayo kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hajakataza? Sasa nyinyi mnasema kwa nini sisi twafanya mambo ambayo mtume hajayafanya? Sisi twafanya. Tukasema na nyinyi kwa nini mwakataza ambayo kwamba mtume hajakataza? Kwa hiyo msiseme kwamba sisi tunafanyia mtume sallallahu alaihi wasallam, manake tunamshutumu na tuna imani ya kwamba mtume amefanya khiana, wa naudhu billahi min dhalika.
Nyinyi pia mtakiwa mwanze kuyasema hayo. Kwa nini mnakataza? Mnamfanyia khiana Mtume kwamba hakusema kuhusu masala ya uharamu wa bid'a ya maulidi na mambo ya kusoma Qur'ani makaburini. Na ikiwa ni hivyo kwamba Mtume hakukataza, asema wengine akasema ati Mtume hakukataza, wataka Mtume aseme maulidi ni haramu, wataka Mtume aseme kusoma Qur'ani makaburini ni haramu, ipatikane aya hiyo, basi ni kama mfano wa mtu kwenda kukataza miraa na kukataza bangi. Hakuna hadithi inayosema, lakini ni haramu si haramu. Sasa hiyo ni hoja gani hizo? Hizo ni hoja gani? Masala ya bangi ni masala ya vitu vya kulewesha na vitu vya kuleta madhara. Ishahukumiwa katika hadithi na ishahukumiwa katika kiasi za wanazuoni. Jambo lolote lenye madhara katika afya ya mwanadamu ni haramu ala itlaq. Lisha zamani masala hizo, kaida hizo zipo katika usul fiqh. Sasa nyinyi mnataka kupotosha suala ambalo kwamba ni haramu, lazima ipatikane uharamu wake wazi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhalalu alharamu bayinun walhalalu bayinun, lazima ibainishwe. Mnapoharamisha jambo ambalo Mtume hajaliharamisha, ina maana Mtume alinyamazia ile suala bila kutuharamishia, ili mradi atake sisi tufanye, alitaka sisi tufanye madhambi mpaka muje nyinyi mtufunze kwamba hili jambo ni haramu bila kauli ya Mtume. Haiendi hivyo. Kwa hiyo msituletee hiyo kaida ya kusema kwamba lau kana khairan la sabakuna ilayhi. Kwanza lau kana khairan hiyo iregesheni kwenu. Lau kana khairan, ingelikuwa ni kheri kutuharamishia ili swala la mambo ya ibada za kusoma Qur'an makaburini na kufanya maulidi, ingelikuwa ni jambo la kheri kulikataza, kukataza ningekuwa ni kheri, basi angelianza Mtume. Nyinyi mbona hamsemi hivyo? Lau kana khairan la sabakuna ilayhi, angelitangulia Mtume kukataza. Hakukataza Mtume, ina maana nyinyi mnajua kheri kuliko Mtume ya kukataza. Msitusumbue bwana. Kwa hiyo Bachu, hoja zako na dalili zako nimezivunja na huna pengine pa kupita. Wewe si ulikuwa unataka vitabu, vitabu vimekuja. Na suala la kusema ho, mimi bwana, wewe kazi yako umezoea TikTok, TikTok. Wewe nakuona TikTok pale unakuja kwenye live yangu na unanichungulia, nakuona vizuri sana. Lakini ujue na kutizama kwa jicho la kipekee, ujue kabisa na kufuatiliza na mambo yako ninayo, lakini nakuangalia tu, nakuacha tu, nasubiri tu uingie 18 na utaingia siku moja. Hapo ndo utajua cha mtema kuni. Kwa sasa si umesema wewe wataka mimi niongee kulingana na YouTube, vitabu nimevitoa hivyo. Hasema lingine sasa. Toa lingine. Alafu uenda kutengeneza klipu katika YouTube ya kunijibu mimi, halafu unakwenda kuweka unaenda kuweka zile thumbnail zile za kuweka mashehe. Hata unaenda kuweka picha, unaenda kumweka Sheikh Walidi, Sheikh Abudi, unamweka na Sheikh Izudini, unaweka pale. Sasa kina Sheikh Izudini wanahusika na nini na masala yangu mimi na wewe? Na uchukua picha za wale na kuweka pale. Ndio nini sasa? Mambo ya kitoto tu unafanya kutengeneza nini? Attention ya YouTube, ili mradi watu wakutizame kwa zaidi. Wewe unataka challenge ni mimi na wewe. Kama ninavyofanya mimi, hukuweka picha yako na mimi nikajiweka mimi basi. Kwenda kuwachukua kina Izudini kwenda kuweka pale na Sheikh Walidi, ndio nini maana yake? Ni utoto tu, utoto, mambo ya kitoto toto tu unafanya bwana. Mambo ya ma YouTuber na wewe pia unafanya. Na ni hata hivyo kwanza wewe si ni YouTuber, kwani siri? Wewe ni YouTuber. Allah tupatie kheri na Allah tuondoshee mashari na matatizo. Allah tuhifadhi, atupatie ilman nafi'an. Amin ya rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.